Saseni watu wangu, karibuni sana. Guys, acheni tuongee cause if the marriage is not working, for me I think the best thing ni kutoka. Alafu pia kama uko na mtu wa hasira karibu na wewe, either it's your brother or your sister, nafikiria it's good to stay away kwa watu kama wale, watu wenye wako na hasira sana. Cause I see like hawa watu anytime mtu anaweza akakufanyia kitu mbaya. Alafu pia unajua watu kama hawa wakishafanya kitu huwa wanasema ni hasira. So kuna huyu msichana, sijui kama mmeona hiyo video yenye ina trend. Msichana amekatwa mkono, yani amekatwa mkono yote like wah, mkono imewekwa kwa karai, amekatwa mkono na behind kukatwa mkono ni ati huyu msichana alikatwa na boyfriend yake. Walibishana kidogo, alafu akachukua panga na akamkata mkono, yani alimkata mkono yote ikaanguka chini. You can guess the pain. Mtu mwenye alikuwa na mkono saizi hana mkono, yani amegeuka kirema. Amekuwa disabled. Mtu mwenye alikuwa yani ako, guys, I don't know or you understand kukua bila mkono. For us hatuwezi jua cause kama hujawahi jipata pale, like kama uko na viungo zote za mwili huwezi elewa. But for me, like nimekaa na mtu mwenye hana mkono and I have seen the struggle ya mtu mwenye hana mkono, how or the pain the person go through. Kama ni kuchukua kitu, kama ni kufua, yani ni shida. Alafu sasa ujue hapa hii kwanza inakuja na a very big trauma. Cause kitu ya kwanza ujue huyu yani like you have umeona, ah? Umekaa unaona mtu anakukata mkono mpaka inaanguka chini, yani mpaka we mwenyewe unajiuliza ni nini nilikuwa nafanya hapo ama ni nini nilikuwa nimegoja. And it's sometimes nakaanga naangalia naona hizi ni vitu zenye tuna like sana sana tunazieka like unapata you are in that marriage yenye iko na shida or in a relationship mari yani mnatukanana mnachapana and like yani unaichukulia like it's not a big deal until ile time mtu atakufanyia kitu mbaya ndio utakuja kurealize, ah, na ningetoka. Guys, nawaambianga na sitawahi kosa kusema hivi, unaona huyo mtu mwenye uko naye saa hizi ni mzuri kama hakufanyii mambo mabaya, kaa na yeye, but kama anakufanyia mambo mabaya, just remember kuna watu wengine pale nje wazuri hata kumliko. Kuna watu wengine wako pale nje they are, yani wanakuangalia tu hivi wanasema ningepata huyu msichana wa huyu jamaa ningemweka maisha mazuri, ningepata huyu msichana Tungebuild na yeye life. Unaona, so usikae tu pale unafinyiliwa, unadharauriwa until ukatwe mkono or until uuriwe, na uko tu pale unasema unavumilia. The other thing nataka kuongelelea ni vyenye unaona wasichana wadogo kuolewa. It's good kuolewa, but kitu ya kwanza, komaa akili. Komaa akili. Si ati uko 17 ushaanza kutafuta mwanaume wa kukuoa. Nowadays mimi kama naweza advise mtu kama unataka kuolewa, olewa from 25. From 25 and above. Hii miaka yote ingine watu wanaolewa kutoka 17 to 25, mi hiyo naichukulianga ni ile age yani ya utoto. Ile age mtu haelewi. Ile age mtu anaona yani hata akikugonga it's not a big deal. Ukiangalia huyu msichana, huyu hata hajafikisha 20, she's very young. Ni mtoto mdogo. So najaribu kujiuliza huyu msichana mdogo hivi alishafika wa kuolewa aje? Instead at least ajaribu kujishughulisha. Alafu acheni niwaambie, unaona venye saizi uchumi iko juu. Ati alafu uende kwa mwanaume, yani huyo mwanaume yeye ndio sasa atakuwa anakulisha, anakutekea. Remember at 18 hakuna kazi umeanza kufanya.
At 18 si mambo mengi sana unaelewa about life. Ushaenda kuoleka. Ukishafika pale unaanza kukua mzigo kwa mtu mwingine. Ha? Umetoa mzigo kwa wazazi wako wenye wanakuelewa na wanakuunderstand. Ushapeleka mzigo kwa mtu mwingine mwenye hata yeye ni mtoto na kukuelewa nayo itakuwa ni ngumu. Ha? Ukishafika pale, huyu mtu sasa anaona ukweli umeenda pale kwake, ushakuwa burden. Hmm? Na tena hutaki kutoka urudi kwenu cause kitu ya kwanza kuna ile aibu. Ulitoka ukaenda kuoleka. Or maybe ulitoka ukaenda ukaoleka, saa hizi uko na mimba, hutaki kutoka kwenu after kusuffer. Ni watu wengi sana mtu anatoka kwao, unaenda unaoleka, alafu ukishaenda pale unasuffer, unaona hata heri nyumbani, but huwezi rudi. Kitu ya kwanza kuna ile aibu, kitu ya pili maybe umeshika mimba, utarudi aje? Hmm? So kutoka hapo unaanza kuhangaika. Hmm? Unahangaika, maisha inakuchapa. Ule mwanaume sasa na yeye anakuwa sasa amepata mtu wa kuchapa, amepata punda. Hmm? Asubuhi akiamka anakuchapa, jioni anakuchapa. Ye mwenyewe sasa hata ataanza kulewa cause ushamwekelea kitu yenye mwenyewe haezi beba, cause kitu ya kwanza ni mtoto tu kama wewe. Hmm? So unapata wasichana wengi saa hizi namba kubwa wanakimbilia kuoleka. Na wanakimbilia kuoleka wengi, maybe they think like sex it's all, yani wanakimbia juu ya sex and they want to feel that love, ha? Wanataka watombwe, but hawajui behind that kuna ile kutombwa, kuna utakuliwa, ha? Utasikia vizuri, but after that kutaenda aje? Cause kutombwa utatombwa. Ile utamu, si ati ni utamu yenye itakuwa continuous kila siku, eh? Utatombwa after 1 hour utakuwa sasa ile kitu imeisha kutoka. Kutoka hapo sasa ushaanza kustruggle na life. Hmm? Ni wewe unapambana na life. Na tena mtu mwenye uko naye pale sa tena yeye anasikia umemchosha, cause hata haezi akakulisha. Hmm? So mi kitu the good advice ni kitu ya kwanza, kama wewe ni msichana mdogo, make sure at least umepata kazi. Hmm? Umejibuild, build yourself. Ndio hata ukienda kwa mtu, ukienda kukaa na mtu, usikuwe mzigo kwake. Ha? Usikuwe wewe ni mzigo kwake. Ukuwe at least kuna kitu you can put something on table. Sa hata hapa itakuwa kidogo, itakuwa inaeleweka. And something else, maybe kama utaenda kwa huyu mtu uone maybe anakufanyia madharau ama you are burden to him, unaweza toka. Hmm? Uende ujikarishe life yako. Kitu ingine, unaona wazazi wako. I believe 90% of our parents, even not 99. In case of anything uende upate shida, usinini kurudi kwenu. 90% na kuambia ukirudi watakuchukua vizuri, na hata kama uko na mtoto wengi watakuchukua. Hmm? Ule mzazi atakuchukua. Unajua mzazi ako na huruma ya mtoto wake. But mtu wa nje hakuna venye atakuwa na huruma na wewe, atakufanyia unyama. Hmm? Rudi kwa mzazi wako, mwambie mom, najua nilikosea and please give me another chance. Acha niendelee, kama ni kusoma, acha niendelee kusoma, or just give me a time nitafute kazi. Unaona? But instead ya kufanya hivi vyote, kwenda kuchukua frustration, eh? Date huo mwanaume hata ukiwa kwenu. Kama unataka kudate and you feel you want, Mdate hata ukiwa kwenu. Ukimdate, wewe unaenda unatombwa na unakunywa dawa, cause unajua I think wasichana wengi wanapelekwa pale juu ya sex, wanaenda pale juu ya sex. Eh? Heri tu uende na utumie dawa kuliko uende pale urisk na urisk the whole of your life. Unaona? Ukisha mdate, in the process of dating him ukiwa kwenu, at least utajua weaknesses zake. Hmm? Acheni niwaambie, let me tell you, marriage ni nzuri sana. To be with someone who loves you, kuamka na yeye na kulala na yeye, it's very good. But just know behind that, kuna responsibility zenye zita Zitanini kama hutaweza kuzihandle, zita ruin your marriage. Hamwezi kuwa ati mnakula sex kila siku, haiwezekani. Ha? Lazima kuna kuhustle. Lazima responsibility zikuje za mtoto, na zikishakuja hapo sasa ndio unapatanga bwana hata ashaanza kwenda huko nje ana cheat cause yani ushakuwa mzigo kwake, yeye anashindwa sasa, huyu alikuja, unasikianga by the way, hata wengine wanasemanga sasa huyu alikuja kukatalia huku. Saa hizo akujui tena. Yeah, so guys, that is it. And maybe you can give an advice, just comment below. Acha, let's talk, because I think talking pia tutasaidia mtu mmoja ama wawili. Give what you have. Do you think wasichana wanafaa waolewe wakiwa na 18 years, 20, 21? Unafikiria aje? And do you think these early marriages pia zina cause a lot of stresses here and there? So guys, nawapenda sana. See you in the next video. Kindly share my video, like and comment, na nawapenda.